فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, tunaendelea na risala yetu hii Al-Ikhlasu haqiqatuhu ahamiyatuhu thamaratuhu wasailu iktisabihi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika kipengele kinachosema jahid nafsaka, ifanyie muhanga nafsi yako, ifanyie juhudi nafsi yako, pambana na nafsi yako. Anasema mtunzi wa kitabu, yadhunnu kathiru minan nas, wanadhania wengi katika watu, anna al-ikhlas, kwamba ikhlasi, hakika ikhlas min al-umuri sahala, wanadhania kwamba ikhlasi ni katika mambo ambayo kwa mepesi, allati, mambo ambayo yastatiu kullu ahadin, kwamba anaweza kila mmoja, tahqiqaha, kuyathibitisha mambo hayo, duna adna mujahada, pasi na jitihada hata ndogo, maana pasi na jitihada ndogo, maanake pasi na kutumia hata jitihada ndogo, pasi na kutumia hata juhudi ndogo, kwamba mtu anaona kwamba jambo la ikhlas ni jambo ambalo kwa jepesi. Walwaqi'u khilafu dhalika, na hali halisi ni kinyume na hivi. Falikhlasu, ikhlasi ifahamike, yahtaju ila mujahada, ikhlasi inahitajia jambo la mujahada, kwa maana mtu kufanya juhudi, kupambana na nafsi yake, kujitahidi kupambana na nafsi yake mpaka ahakikishe kwamba nafsi hiyo inafanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla al-amal, kabla matendo, kwamba mtu apambane na nafsi yake, wa athnaa al-amal, na vile vile katikati ya matendo, maanake kabla mtu hajaingia katika kitendo ahakikishe kwamba nia yake ni safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe anafanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa athnaa al-amal, na vile vile katikati ya matendo, kwamba mtu yuko katikati ya matendo tayari, kwa mfano labda ameingia katika swala, basi wakati kwamba yumo ndani ya swala au katika ibada nyingine yoyote ile, ajitahidi kwamba aichunge ikhlasi, awe anafanya kwa ajili ya Allah, afanye muhanga ikhlasi isije ikampotea. Wa baada al-amal, na vile vile baada ya kufanya matendo. Inawezekana mtu kabla matendo akawa na ikhlasi, akawa anakusudia kufanya kwa ajili ya Allah, na katikati ya ibada akawa anakusudia kufanya kwa ajili ya Allah, lakini tatizo likaja baada ya kushafanya ile amali, akaja kuifisidi ile amali, ikhlasi yake ikawa ni yenye kupotea. Kwa hiyo mtu achunge ikhlasi, afanye juhudi ya kuichunga ikhlasi kabla ya kufanya matendo, katikati ya matendo, wakati anafanya matendo, na baada ya kumaliza kufanya matendo hayo. Kabla al-amal, kabla ya kufanya matendo, bi an yaqsuda, kwamba mtu akusudie, biamalihi, matendo yake, wajha Allah, akusudie uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kabla ya kufanya matendo akusudie kumkusudia Allah kwa kitendo chake hicho ambacho anachokifanya. Wayasfiyahu, na atakase matendo hayo, an mulahadhati almakhluqin, kutokana na uchungaji wa viumbe, kutokana na uchungaji wa viumbe, kwa maana asifanye matendo kwa ajili ya kuwachunga viumbe, kwamba wamuone, wamwangalie, wamlahidhi kwamba yule anafanya ibada, yule kadha, yule hivi, yule hivi. La, bali afanye matendo kwa ajili ya Allah, akusudie uso wa Allah, amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, na akusudie kumkusudia Allah jalla jalaluhu. Wa athna'u al-amal, na katikati ya matendo, an takuna al-mujahada, uwe ule mujahada fi hifdhi ala hadhihi an-niyya as-sadiqa, iwe katika jambo la kuhifadhi hii nia ambayo ilikuwa ni ya kweli, wakati kwamba wewe kabla matendo nia yako kwamba unafanya kwa ajili ya Allah, na katikati ya matendo, maanake kabla matendo nia yako kwamba unafanya kwa ajili ya Allah, na katikati ya matendo basi uhakikishe nia hiyo haipotei, inaendelea kwamba unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal insan, kwa hakika mwanadamu, kad yakunu mukhlisan fi ibtida'i al-amal, huenda akawa anafanya kwa ikhlas, huenda akawa na ikhlas pale mwanzo.
Mwa kile kitendo chake. Fa idha dakhala fil amal, basi atakapoingia katika kitendo, wastaqarra fihi, na akatulizana katika kitendo hicho, jaahu shaitan, shaitani humjia, fawaswasa lahu, humfanyia wasiwasi, humtilia wasiwasi, wazayyana lahu ittilaa alkhalqi, na humpambia mwanadamu huyo ittilaa alkhalqi, jambo la kuangaliwa na viumbe, kwa maana humpambia kwamba viumbe sasa na kuangalia ala amalihi, kwamba viumbe sasa namwangalia ala amalihi, juu ya matendo yake. Wa huna takunu almujahadatu, na hapa inakuwa kufanya mujahada, kufanya juhudi, kupambana, inakuwa bil isti'adhati billahi azza wa jalla, ni kwa kutaka ulinzi kwa Allah azza wa jalla, minashaitani rajim, kutokana na shetani ambaye alikuwa amelaaniwa. Wa mujahadatu nafs ala alistimrari fil amal, na kufanya mujahada wa nafsi, kwa maana kupambana na nafsi juu ya kuendelea fil amali, katika kile kitendo, binafsi niyati ula, kwa nia ile ile ya mwanzo, kwa maana ukapambana na nafsi yako katika juu ya kuendelea na kitendo kwa nia ile ile ya mwanzo, kwa maana ukahakikisha nia yako unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baada al-amal, na kipengele kwamba baada ya matendo, baada ya kusha kufanya matendo, huenda kwamba mtu ndio kama tulivyotanguliza kusema, matendo yake kabla ya kufanya matendo nia yake ilikuwa ni safi, katikati ya matendo nia yake ikawa safi. Sasa baada ya matendo vile vile hakikishe kwamba anafanya mujahada kwamba matendo yale yao yanabakia kwamba yao yamefanya kwa ajili ya Allah. Wa baada al-amal, na baada ya matendo kusha kufanya mtu matendo, takunu al-mujahada, inakuwa mujahada kupambana mtu na nafsi yake, biruyati taqsir, kwa kule kuona kwamba amefanya mapungufu fil amali, katika yale matendo ambayo alikuwa ameyafanya. Wa adamu istihsanihi, na pakosekane jambo la kufanya uzuri, kwa maana kufanya istihsani akajiona kwamba amefanya mazuri. Wal ujubu bihi, na kujistahajabia kwamba yeye amefanya matendo. Wal istihqaqihi athawabi alayhi, na kujipa uhakika wa 100% kwamba yeye atapata malipo ambayo kwa kamilifu katika matendo yake yale. Kwa hiyo mtu akiwa amepata sifa hizo kwamba anajiona kwamba amefanya kasoro katika yale matendo na kukosekana kufanya istihsan, kujiona kwamba amefanya vizuri, na vile vile pakakosekana kujistaajabisha, maanake pakakosekana ile ujub, na vile vile pakakosekana jambo la kujipa garantia 100% kwamba yeye anapata thawabu tu katika matendo yake hayo. Hapo mtu huyo anahesabika kwamba amefanya mujahada baada al-amal. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya salaf, afatul abdi ridahu an nafsihi, maafa ya mja ni kule kuridhia kutoka katika nafsi yake vile ambavyo nafsi yake inavyoona. Waman nadhara ila nafsihi, na yoyote ambaye mwenye kuiangalia nafsi yake, bistihsani shay'in, kwa kuifanyia istihsani ya kitu, minha, kupitia hiyo nafsi yake, faqad ahlakaha, basi mtu huyo anakuwa ameangamiza nafsi yake hiyo, kwamba yeye jambo akalipa istihsani, akalifanyia kwamba uzuri, akajiona kwamba yeye ni mwenye kufanya mazuri tu katika nafsi yake, basi mtu huyo anakuwa anaiangamiza nafsi yake. Waman lam yattahimu nafsahu, na yule ambaye alikuwa haituhumu nafsi yake, ala dawami alawqati, juu ya nyakati zake zote, au katika kudumu katika zile nyakati, fahuwa maghrurun, basi huyo ni mwenye kudanganyika, huyo ni mwenye kudanganywa na nafsi yake. Waqila li Sahli ibn Abdillah, palisemwa kwamba Sahli ibn Abdillah, ayu shay'in ashaddu ala nafsi, kitu gani ambacho kilichokuwa ni kizito sana katika nafsi au kigumu sana katika nafsi, au maana yake ni kitu ambacho kilichokuwa kikubwa sana kukishughulikia na kushughulikiwa kwake, maana yake ni jambo ambalo kwa gumu sana. Qala al-ikhlas, akasema Sahlu ibn Abdillah, akasema kwamba jambo ambalo kwa zito ni ikhlas, ni jambo la ikhlas. Liannahu, kwa sababu laisa laha fihi nasibun, halina jambo hilo nasibun, halina fungu wala halina mwenza, kwa maana labda utafanya jambo fulani badili yake au utafanya kitu fulani ili maana yake kwamba ikhlasi ipate kuwa katika hali ambayo salama, wewe katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Yani ni jambo ambalo kwa zito, likipotea linakuwa ni lenye kupotea, yani na kitendo hicho kinakuwa ni chenye kukosa malipo, kwa sababu inapokosekana ikhlasi hakuna malipo katika kitendo hicho. Waqala Dhunnuni al-Misri, na akasema Dhunnuni al-Misri, thalathu min alamati al-ikhlas, mambo matatu ni katika alama ya ikhlas. Istiwa'ul madhi, jambo la mwanzo kwanza, istiwa'ul madhi, anasema mambo matatu ni katika alama za ikhlas. Anasema jambo la kwanza istiwa'ul madhi, Yani zile sifa thalathu min alamati al-ikhlas, nasema Dhunnun al-Misri, mambo matatu ni katika alama ya ikhlas: istiwa al-madhi, kulingana zile sifa, wa dhammu min al-ama, na kusema vibaya kutoka kwa watu ambao kawaida, wa nisyanu ru'yati al-a'mal, na vile vile nisyan, kusahau ru'yati al-a'mal, yani kuyaona yale matendo. Manake kwamba wewe kile ukiangalia kwamba unaona kwamba hujatenda bado matendo, na mtu akiwa kwamba yeye anaona kwamba ametenda matendo, basi huyu mara nyingi ikhlasi yake inakuwa ina matatizo. Lakini kwamba kinachotakikana kwamba nisyan ru'yatil a'mal, yani mtu kusahau kuyaona yale matendo, kwa maana yeye kila wakati ajiangalie, na akijiangalia anajiona kwamba hajatenda matendo. Wa nisyanu iqtidai thawabi al-amal, na vile vile kusahau jambo la hukumu ya thawabu ya matendo fil akhira, akhira, manake kwamba yeye aone kwamba hana thawabu yoyote ambayo kwa ametanguliza akhira. Waqala Abu Yaqubu As-Susi, na akasema Abu Yaqubu As-Susi, mata shahidu al-ikhlas fi ikhlasihim ihtaja ikhlasuhum ila ikhlasihim, wakati wote watakaposhuhudia ikhlas, yani ikhlasi fi ikhlasihim, katika ikhlasi yao, manake watu wakati wote watakaposhuhudia kwamba kaona kwamba katika ikhlasi, yani ndani ya ikhlasi yao, kwa maana akashuhudia katika ile ikhlasi yao akaona kwamba kuna ikhlas, basi hapo anasema ihtaja ikhlasuhum ila ikhlasihim, itahitajia ikhlasi yao kuhitajia ikhlas. Ni nini maana maneno haya? Maana yake kwamba watu watakapokuwa wanajishughulisha katika nafsi zao wakajiona kwamba wao tayari wana ikhlas, basi hao ni watu ambao wanahitajia nyoyo zao kwamba kuzijenga na kuwa na ikhlas na kuwa katika hali ambayo ilikuwa kuna ikhlas ndani yake, kwa sababu mtu hawezi akajishughulisha akajiona moja kwa moja kwamba yeye ana ikhlas. Waqala Yusuf ibn Hussein, akasema Yusuf ibn Hussein, a'azzu shay'un fi dunya al-ikhlas, kitu ambacho kilichokuwa kitukufu mno, kilichokuwa kikubwa sana katika dunia ni jambo la ikhlas. Wa kam ajtahid, na mara ngapi ngapi mimi najitahidi, fi isqati riya an qalbi, katika kudondosha ile ria kutoka katika moyo wangu, kaannahu yambutu ala launin akhar, kama kwamba inaota katika rangi nyingine, maanake inaota katika njia nyingine. Unaweza ukadondosha sasa hivi, lakini ikaja kuota katika njia nyingine. Kwa hiyo jambo la ikhlasi ni jambo ambalo lilikuwa muhimu, inatakikana kwa mja kupambana na nafsi yake kuhakikisha kwamba kabla ya kufanya matendo, yani anahakikisha kwamba anatengeneza nia yake inakuwa ni nzuri katika kufanya kwake matendo, na wakati yuko ndani ya yale matendo, basi hakikishe kwamba matendo yake hayo yanaendelea katika hali ya ile nia yake ambayo kabla ya kufanya matendo kwamba yeye alikusudia anafanya matendo kwa ajili ya Allah, na baada ya kumaliza matendo ajitahidi kuiendeleza ile nia yake na ikhlasi yake kuwa amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujihesabu kwamba siku zote kwamba yeye bado hajafanya matendo. Huyu mja ndiyo anakuwa mukhlis na anakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo jambo la ikhlas ni jambo ambalo lilikuwa zito, ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kirahisi rahisi, ni jambo ambalo linahitajika kwamba mtu afanye mujahada, afanye bidii, afanye juhudi, apambane ili hakikishe kwamba jambo hilo linakuwa kwake yeye katika nafsi yake na linazidi kuwa linapata kiwango ambacho kilikuwa kikubwa, na huku anafanya matendo ambayo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kwamba ingelikuwa ikhlasi inauzwa dukani, basi mtu ingelikuwa yuko tayari kuinunua kwa gharama zote, kwa sababu ni kitu ambacho kilichokuwa kitukufu mno katika hii dunia, jambo la ikhlas, kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kufanya matendo kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yakubali matendo ambayo tunamwabudia yeye, na pale ambapo tunapokuwa tunafanya mapungufu, basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alulya atusamehe na yabadilishe yale mapungufu yetu yafanye katika mema yetu. Amin amin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.